Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
WEMBLEY Stadium ni uwanja wa taifa wa Uingereza ambao una uwezo ama capacity ya kubeba watu 90,000 na ni uwanja wa mpira, licha kuwa umekuwa ukitumika pia kwenye masuala ya kimuziki. Yani kuna baadhi ya wasanii wa Uingereza na Marekani wamekwisha kuweka historia ya kufanya performance katika uwanja huo. Wasanii ambao tayari wamekwisha kuweka rekodi ya historia ya kusold out idadi kubwa ya watu, yani 90,000 katika uwanja huu wa WEMBLEY ni Madonna, Taylor Swift, Muse, Spice Girls, One Direction, Beyonce, BTS, Adele, Take That. Na kwa mwaka wa 2022 msanii Ed Sheeran ambaye pia anatokea Uingereza aliweka historia nyingine kwa kusold out mara mbili, yani back to back katika uwanja huu ambao nimekuambia una uwezo wa kubeba watu 90,000. Sasa imagine Ed Sheeran alifanya performance mara mbili. Siku ya kwanza ilikuwa ni Mei 30, lakini pia siku iliyofuata Julai mosi akafanya hivyo. Na kitu kizuri, kipindi ambacho ame sold out back to back watu 90,000 na kutengeneza idadi ya jumla ya watu 180,000 ndani ya siku mbili. Kwenye phase ya kwanza aliyofanya performance alimpandisha msanii Fireboy DML kwa mara ya kwanza kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kujumuika kwenye umati mkubwa wa mashabiki, yani 90,000 kwenye uwanja huo wa WEMBLEY, na kisha wakaperform single ya Peru collaboration ya Fireboy pamoja na Ed Sheeran. Na siku iliyofuata kwenye phase ya pili Ed Sheeran akampandisha Burna Boy na kuperform single ya Hold My Hand. Hii ni collaboration ambayo katika kipindi hicho ilikuwa haijatoka wala album haijatoka, na hapo Ed Sheeran akampigia promo ama upatu msanii Burna Boy kwa mashabiki zake ya kuwa hii ni single ambayo itapatikana kwenye albamu yake, na ikawa hivyo. So Burna Boy na Fireboy wakawa wasanii wawili pekee kutokea Nigeria ama Africa kushiriki kwenye jukwaa hilo kubwa. Sasa tunafahamu msanii Burna Boy tayari amekwisha kuweka historia ya kutumbuiza kwenye venue kubwa ulimwenguni nje ya Afrika, na ni kwa muda mrefu sana hajafanya tamasha lolote kwa hapa Afrika, lakini tumekuwa tukimzungumzia tu kwa ukubwa wake Uingereza, Marekani na mataifa mengine. Na kitu kingine kikubwa kuonesha ukubwa wa msanii huyu, huyu jamaa amekuwa akifanya performance kwenye venue ambazo zina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 15,000, na ni matamasha mawili pekee ambayo amekwisha kuhusu ama kujumuika na wasanii wengine ambayo yalikuwa na uwezo wa kubeba watu 50,000. Sasa kwa sasa kwenye akaunti yake ya Twitter amethibitisha kuwa mwaka 2023 ameplan kufanya performance kama one man artist WEMBLEY Stadium. WEMBLEY Stadium ni uwanja ambao una uwezo kubeba watu 90,000, so kama akisold out ama kama akifanikisha kufanya performance na kusold out idadi hiyo kubwa, basi ataweka historia kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kutumbuiza katika eneo hilo na kujaza umati huo mkubwa wa watu. Aliandika hivi kwa maandishi makubwa kabisa, WEMBLEY Stadium mwaka 2023. So hii ni long term plan ambayo kwa sasa msanii Burna Boy anayo. Na ukumbuke alisema kuwa ni takriban miaka 10 sasa amekwisha kupita, amekwisha fanya matamasha makubwa kwenye mataifa mbalimbali, na kwa sasa amebakiza tu kwenye bara la Asia. Akishamaliza basi atakuwa ameshaweka historia ya kutumbuiza kwenye mataifa yote makubwa hapa ulimwenguni. Lakini kwa sasa plan kwa mwaka unaofuata, mwaka 2023, ni kufanya performance WEMBLEY Stadium. Hivi kwa videos ama matamasha mbalimbali ambayo nimekuwa nikikusogezea hapa taarifa ambayo ameyafanya na kuwa na mwitikio mkubwa sana, unadhani huyu jamaa anaweza kujaza uwanja wa WEMBLEY, uwanja huu wa taifa kwa Uingereza, yani idadi ya watu 90,000? Shusha komenti yako hapo na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and my Gen Man.